Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu, wastahili sifa. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu, wastahili sifa. Wastahili
Yesu kukusifu kwa zako fadhili, hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli. Bwana Yesu kukusifu kwa zako fadhili. Oh, haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu ulikufa Kalvari. Niokolewe. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu ulikufa Kalvari. Niokolewe. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu ulikufa Kalvari. Hey. Haleluya. Haleluya. Hata ndimi elfu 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 hazitoshi kweli. Bwana Yesu kukusifu kwa zako fadhili. Oh, hata ndimi elfu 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 hazitoshi kweli. Bwana Yesu kukusifu kwa zako
Lugha ya kumsifu Mungu, ndimi za kumsifu Mungu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea lugha ya Roho Mtakatifu, usemi wa Roho Mtakatifu, sifa za Roho Mtakatifu za kumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea usemi, pokea lugha, pokea tungo, pokea, pokea, pokea mifano, pokea mifano, pokea mifano, pokea mifano, pokea picha za kumsifu Mungu. Rake shata, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Unapokea, nasema pokea, pokea. Asante Yesu, asante Yesu. Pokea, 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 pokea semi na tungo za kumsifu Mungu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea maono ya kimungu.
Ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza Mungu. Pokea mafunuo ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kuona ng'ambo ya msalaba katika kumsifu Mungu wetu. Pokea kuona ng'ambo ya msalaba. Pokea kusifu ukiwa ng'ambo ya msalaba. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea wewe uliyefungua moyo wako, ni haki yako, ni saizi yako, ni saa yako. Mwambie jirani yako, mwambie, wewe ni baraka. Mwambie wewe ni baraka. Babu, wewe ni baraka. Umebarikiwa. Wewe ni baraka, wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Hukumu ya Mungu juu ya miungu isiyoumba kwa damu ya Passover, kwa damu ya Pasaka. Hukumu ya Mungu juu ya miungu isiyoumba kwa damu ya Pasaka. Ni sehemu ya ngapi? Leo tutaongelea eneo maalum ambalo linaitwa utumishi. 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 Tunaelewana? Utumishi. Sio huduma, utumishi. Kwa sababu utumishi ni zaidi ya huduma. Utumishi. Andiko letu la msingi linatoka Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa
Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale,
jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya,
mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
yaani Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba nyinyi hamkutiwa chachu. Kwa hiyo mnatakiwa kuiondoa chachu ya kale ili muwe donge jipya lisilo na chachu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kutembea katika kusudi la kusulubiwa kwake Yesu Kristo kwenye maisha yako, lazima ifike mahali ujikubali, ujione, ujitambue kwamba wewe ni donge jipya ambalo alikutiwa chachu. Ni donge jipya ambalo chachu ya kale ilikwisha kufanyaje? Kuondolewa. Kuondolewa. Umetengwa na chachu, umetengwa na uovu kwa damu ya Pasaka wetu. Ule uovu ndio uliokutia chachu, dhambi ndio iliyotutia chachu. Na ndio maana wakati mwanakondoo wa Pasaka, wakati walipopewa amri ya kumchinja mwanakondoo wa Pasaka, waliambiwa wasile mikate iliyotiwa chachu. Na tunaposhiriki mwili wa Kristo na damu ya Kristo, ule mkate hautiwi chachu. Hautiwi chachu. Japokuwa wengine wananunua boflo wanakata. Boflo ina chachu, lakini haitakiwi kuwa na chachu. Bwana Yesu asifiwe. Ile chachu inawakilisha utu wa kale. Ile chachu inawakilisha Kugoshi, kugoshi, kugoshi. Kugoshi. Si mnajua kugoshi? Nimeongea msamiati. Kugoshi, kugoshi. Sio kuharibika. Yaani tuseme kuchakachua. Kuchakachua, inachakachuliwa. Kugoshi ni kuchakachua. Kiswahili cha kisasa hivi ni kuchakachua. Kwa mfano, japokuwa Swai ni mtu mwaminifu, lakini watu ambao kama Swai wanapokamua maziwa wanayagoshi. Ili yawe mengi. Wanatumbukiza kitu kule ili yawe mengi. Pale wanafanyaje? Wanayagoshi. Ni Kiswahili cha Biblia hicho. Ndio maana Biblia inasema wazi kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo ukitia maji umeyagoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chachu inachakachua, inaharibu. Manake chachu imechukua sura ya dhambi. Kwa maana tukijua kwamba hatukutiwa chachu, kwamba kwa kazi ya msalaba Yesu Kristo alikwenda msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, afe kwa ajili ya sisi wenye dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wenye dhambi, ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Na ndio maana dhambi na shetani sio issue kwenye maisha ya Mkristo. Na ndio maana mshangaa mtu Mkristo alafu anajiona mtu wa kawaida. Dhambi, shetani sio issue kwenye maisha ya Mkristo. Dhambi iko, shetani yuko, lakini hatuna biashara nao. Biashara yetu ni sisi na nani? Na Kristo. Na hatuwezi kuwa na biashara na Kristo peke yake kama hatutajua kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeagizwa kuhubiri msalaba. Mimi mpaka naingia kaburini nitahubiri msalaba wa nani? Wa Kristo. Mpaka naingia kaburini nitahubiri msalaba wa nani? Kwa sababu ni kwa huo nimeokolewa na wewe pia umeokolewa. Nataka kila mtu ajue kwamba kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo shetani hana kitu kwetu. Thamani yako dada, thamani yako kaka, thamani yako babu, thamani yako bibi iko katika msalaba wa Yesu Kristo. Kwa sababu ukiukataa msalaba, jehanamu unakwenda vizuri. Ukiupuuza msalaba, jehanamu bye bye. Yaani unakwenda bye bye, tunasema bye bye jehanamu. Unakwenda jehanamu sasa hivi. Usiseme nitaenda kesho. Jehanamu inaanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanaokwenda jehanamu ni wale ambao tayari duniani wameshakufa. Siku moja pastor akatufundisha, sio ni hapa, sio alikuwa na tunaongea mambo yetu mimi na yeye, akasema kuna mtu alimwambia mtu ambaye hajafa huwezi kumuua. Mtu ambaye hajafa huwezi kumuua. Ili umloge mtu muue, lazima huyo mtu kwanza awe amekufa. Unanielewa? Kwa hiyo hautaenda jehanamu kama ulikuwa hujafa duniani. Unaanza jehanamu ukiwa duniani, unakuwa raia wa jehanamu ukiwa duniani, kama vile ambavyo sisi ni raia wa mbinguni hapa duniani. Kuchagua. Na ni huo msalaba peke yake ambao unaweza kukuhakikishia uzima wa milele. Kwa sababu Yesu Kristo alibatili mauti, akafunua uzima na kutokuharibika kwa Injili. Injili ni habari njema za Yesu Kristo. Habari njema za Yesu Kristo ni kile kilichomleta, mateso yake, kifo chake, ufufuko wake. Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, za kwangu na za kwako. Akafufuliwa siku ya tatu ili mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki. Shika hiyo, itakusaidia.
Kwa hiyo lazima tukubali kuiondoa chachu, lazima tukubali kuondoa uovu, tukubali kuondoa dhambi, tuwe donge lisilotiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu, napoongea Pasaka namaanisha okay, ni Kristo. Lakini naposema Pasaka namaanisha Passover. Naposema Passover namaanisha pita juu. Kwa maana pita juu wetu amekwisha kutolewa kuwa, yaani wengine kama wamezaliwa leo. Kwa maana pita juu wetu, Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa, yaani. Kwa hiyo Kristo ndiye pita juu wetu, ndiye ambaye akiwa ndani yako, akiwa ndani yako kwa imani, hakuna balaa litakaloingia kwenye nyumba yako. Hakuna msiba utakaoingia nyumbani mwako. Mwingine anasema watu mbona walokole wanakufa? Walokole wanalala. Unanielewa? Wanaenda kwao. Unanielewa? Mlokole akilala anakuwa ameenda kwao. Ndio maana Biblia inasema wazi kwamba sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Ninyi tangu sasa, ninyi sio wageni wala sio wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo wewe ukimtuma mtu dukani, akirudi nyumbani watu kule waseme amekufa, dukani wamesema amekufa. Nikuulize wewe, ukituma mwanao dukani asiporudi utafanyaje? Utamfuatilia? Na Yesu atatufuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Hapa sio kwetu, tunapita. Na ndio maana lazima tumtukuze Bwana wetu. Lazima kwa mbinu zote, kwa ishara zote, kwa dalili zote na magawanyo yote ya Roho Mtakatifu, lazima tumtukuze Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima, mwambie jirani yako ni lazima. Ndio maisha tuliyoitiwa. Kwa hiyo tunataka kuangalia Pasaka wetu alikwisha kutolewa kwa sadaka kwa ajili yetu, ambaye ni nani? Ni Kristo. Ukiangalia vizuri, watu wengi hapa unaweza ukakuta hata hapa wapo kwamba hawajitambui. Yeye anajua akiamka kula ugali, asubuhi anakula ugali, chai, kunywa chai, mchana ugali, usiku ubwabwa. Kumbe nyinyi mnakula ubwabwa usiku. Nitahamia kwenu. Mimi nakula ugali, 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 ugali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Pasaka wetu ametolewa sadaka. Amekwisha kuwa sadaka kwa ajili yetu. Tunatakiwa tutambue. Na leo tunazungumzia kwa habari ya utumishi. Utumishi. Utumishi tunaozungumzia ni utumishi wetu kwa nani? Kwa Mungu. Utumishi wetu kwa Mungu. Haukuumbwa au haukuokolewa ukae tu, ukiamka asubuhi unaenda kazini, unarudi, unakula, unalala, unaamka, unaenda kazini. Bado umeitwa umtumikie Mungu. Mwingine anasema mbona mimi niko kazini nimeajiriwa, nitamtumikiaje Mungu? Uko kazini kwako ni uwanja tosha wa kuhubiri Injili.
Amen.
Haki yako unayotenda kazini kwako unamtumikia nani? Mungu. Uko kwenda kwako kanisani, kwenda kwako kazini, ukatoka kwa muda ulioamriwa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu ya kumheshimu Kristo unamtumikia Mungu. Kwa kitabu cha Mwanzo Twende Mwanzo sura 3. No, Kutoka sura 3. Kutoka sura 3 tusome mstari wa 18.
Toka sura ya 3 mstari wa 18. 3 mstari wa 18. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu anamwagiza Musa kwenda Misri, agizo alilompa ni kwamba watakapofika kwa Farao wamwambie Bwana Mungu wa Waebrania amefanyaje? Ametutuma kwamba utupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 tukamtolee Mungu dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka. Dhabihu ni sadaka. Kwamba Mungu alitaka wakamtolee sadaka. Kumtolea sadaka ni utumishi. Unanielewa? Kuna sadaka za aina ngapi? Kuna sadaka za aina ngapi? Mbili. Ya kwanza kutoa roho, na kutoa dhabihu kwa roho. Macho ya roho ni kweli. Kuna sadaka za namna gani? Sadaka, kuna sadaka za namna ngapi? Tuseme za namna ngapi? Si ya kwanza sadaka ya nafsi na nguvu zako. Napata shule mpya hapa mimi. Okay, wanasema kutoa nafsi na kutoa nguvu zako. Maana wanamaanisha material, vitu, si ndio? Haya, vitu gani ambavyo vinatolewa sadaka? Fedha, mazao, wanyama, muda, nguvu zako. Wananitoa humu, wananirudisha humu. Fungu la kumi, fungu la kumi sio sadaka. Fungu la kumi ni mali ya Mungu. Ndio maana usipotoa unaambiwa wewe ni mwizi. Sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Sifa sio sadaka. Sifa sio sadaka. Sifa ni sadaka. Sadaka ya maneno. Ishafundisha sadaka ya maneno, ishafundisha. Maneno ni sadaka. Maneno yako unayozungumza ni sadaka. Sasa haya maneno ambayo ni sadaka, kwa chochote unachozungumza ujue unatoa sadaka. Kwa nini? Neno lolote unalozungumza aidha litampa Mungu utukufu ama nitampa shetani. Unanielewa? Katika maneno yako unayozungumza, katika kila neno unatoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno unazungumza linajenga ufalme wa Mungu, na kuna neno unanena linabomoa ufalme wa Mungu, linajenga ufalme wa ni sadaka. Simshasikia kutoa dhabihu kwa kuliungama jina lake, eh? Maneno unayonena kuliungama jina la Yesu Kristo yanatambulikana kuwa ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli kipindi chote walichokuwa utumwani walikuwa hawajawahi kumsifu Mungu. Walikuwa hawajawahi kumsifu Mungu. Lakini alipowavusha bahari ya Shamu walifanyaje? Walimsifu Mungu. Miriam akatunga wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamsifu nani? Mungu. Walipokuwa na njaa wakamjaribu Mungu. Alipowapa mana wakamsifu Mungu. Baada ya siku chache wakasahau, wakamwambia Aroni na Musa, sasa leo tunataka nyama. Tumechoka kula mana, leo tunataka nyama. Biblia inasema wazi kwamba walimuomba Mungu. Walimuomba Mungu, wakamjaribu. Wakasema, je, Mungu atatupa nyama jangwani? Akawapa nyama. Na katika hiyo nyama na Musa naye akamjaribu Mungu. Alipoenda akamwambia, mimi nitawapa nyama. Mungu anamwambia Musa, mimi nitawapa nyama. Musa akamwambia Mungu, watu wote hao utachinja makundi mangapi? Mungu akamwambia watakula nyama mpaka watasaza, mpaka yani hizo nyama zitakuwa puani mwao. Musa akasema inawezekanaje? Mungu akamwambia ndio utajua kwamba mimi ni nani? Mungu. Musa akatoka kwa jeuri akaenda kuambia kesho mtakula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wakala nyama. Mungu akawapa maji. Na hilo kosa la maji ndio lilifanya Musa asiingie wapi? Kanaani. Hilo kosa la maji, walitaka maji. Hilo kosa ndio likamfanya Musa asiingie Kanaani. Kwa sababu Musa alienda kwa fujo kuwapa maji. Alafu Mungu akamwambia kwa sababu hukunitii hautaingia Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sifa na mambo yote yaliyomtukuza Mungu katika wana wa Israeli, ukiondolea mbali kule kuingia katika nchi ya ahadi. Na ndio maana unakuta tunasisitiza kujitambua, kumtambua Kristo, kwa kusudi kusulubiwa kwake Kristo, kutambua katika uhalisia wa ile kazi ya msalaba. Manake nini? Manake hakuna zawadi kubwa aliyoikusudia Mungu kwa wana wa Israeli kama wale wana Israeli kutoka utumwani, na sio kutoka utumwani tu, kuingia katika nchi mpya ambayo Mungu aliwaahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nchi inayomiminika maziwa na asali, nchi ambayo Adamu alikataa. Si unanielewa? Adamu alikataa. Akasema hii nchi hainifai, mimi nataka kuwa bora zaidi ya hapa. Akamtii shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nchi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na ndio Mungu alitaka watu wakishaingia katika hiyo nchi wasahau tabu zao. Wasahau nini? Tabu zao. Akasema wakishatoka Misri wakiingia Kanaani wakakumbuka kwamba huko huko Misri walitumikishwa, ndipo atakapoona sababu ya kunipa sifa, heshima na utukufu.
Ndipo atakaposhika sabato yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anasema ndipo atakaposhika sabato, kwa sababu Misri hawakuwa na hiari ya kushika sabato ama kutokushika. Unanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 3, hebu soma mstari wa 6.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Endelea.
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu jamaa kila siku alikuwa na miaka mingapi huyu mtu? Hamjui? Alikuwa na miaka 12. Alikuwa na miaka 40. 40 tangu amezaliwa hajawahi kutembea. Siku hiyo amekutana na Petro na Yohana, wakamwambia sisi hatuna fedha unayoomba, hatuna dhahabu unayopewaga, lakini tulicho nacho ndicho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende. Akawa na zubaa zubaa. Petro akamshika mkono akamsimamisha, miguu yake, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akasimama. Hatua ya kwanza kanisani. Hatua ya kwanza wapi? Kanisani. Akaanza kurukaruka akimtukuza Mungu. Siku zote alikuwa anapewa fedha, anapewa dhahabu, lakini alikuwa hajawahi kumtukuza Mungu. Alikuwa anaenda hekaluni, anakaa mlangoni ili apate fedha, ili apate dhahabu. Na inawezekana hata humu kuna mtu anakuja kupata fedha, kupata dhahabu, anaondoka bila kumsifu Mungu, anaondoka bila kumtukuza Mungu, anaondoka bila kumwabudu Mungu. Na ndio maana utakuta hapa watu wanasifu, mtu yuko hivi, wenzako wanasifu, jasho linatoka, yuko hivi. Haya, anahamasisha, haya, kila mtu amshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyotupa fursa ya kurudi kumtumikia nani? Mungu, kumpa dhabihu Mungu wetu, kumtolea dhabihu Mungu wetu. Dhabihu ya kwanza ni ibada kwa Mungu aliye hai. Ibada. Ibada kwa Mungu aliye ndio dhabihu ya kwanza, ndio sadaka ya kwanza anayotakiwa kutoa mtu kwa Mungu. Fedha, mali, dhahabu, material tunavyotoa hapa. Unajua kuna mtu anatoa 10,000, si ndio? Kuna mtu anatoa 20, kuna mtu anatoa 5. Na katika watu wanaotoa kuna mtu mwingine anatoa 1000, kuna mwingine anatoa 500. Huyu mtu anayetoa 1000 unakuta anatoa 1000 alafu anaenda anarudi nyumbani kwa mguu. Unanielewa? Maana yake ametoa yote. Lakini huyu aliyetoa 500 unakuta mfukoni ana 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Au anatoa 5,000 mfukoni ana laki. Huyu anatoa 1000 au 500 anarudi nyumbani kwa mguu. Nani katoa sadaka kubwa? Yule aliyetoa? Ehe. Huyo ndo katoa sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka anayotoa mtu kwa tukianza na material, maana nikiongea material naongelea vitu vinavyoonekana, sawa?
Inatokana na upendo alionao kwa nani? Kwa Mungu. Yaani sadaka yako ndio inayopima upendo wako. Si unanielewa? Unaweza ukasema nampenda Yesu. Unaweza ukamhubiri. Unaweza ukaimba hapa, ukaruka, ukamsifu. Unaweza ukanesanesa hapa kama twiga. Unamsifu nani? Lakini Mungu anakuangalia. Anapima pendo lako kwa jinsi ambavyo unamthamini katika vile ulivyo navyo. Unampa nafasi gani? Si kwamba ana njaa, si kwamba anataka fedha. Lakini hiyo fedha unayotoa, hiyo sadaka unayotoa, hiyo mali unayotoa inafunua upendo ulionao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona hatuna kawaida ya kusema mara nyingi sadaka kidogo, mbona mtoe sadaka, toa sadaka nono, hatusemi. Ukiona tumesema kuhusu sadaka, ujue Mungu amesema. Lakini sisi tunakaa kimya. Upendo ukipoa, sadaka inafanyaje? Inashuka. Bwana Yesu asifiwe. Upendo kwa nyie wenye wake ni lini ulipomnunulia mkeo kitenge wakati mmefarakana? Kama ulimnunulia kitenge wakati mmefarakana, ulikitumia kama gia ya kutafuta upatanisho. Lakini mara nyingi zawadi zinatoka wakati wa amani. Wakati wa amani. Wakati wa amani ndio unaweza ukaenda mjini ukarudi, ukiangalia mfukoni kuna hela ya kutosha, ukanunua Big Bomb. Unajua Big Bomb? Nitajua kama wananunuliaga wake zao zawadi. Unajua Big Bomb? Au una pesa ya kutosha, unanunua nini? Big Bomb unaweka mfukoni. Kirudi nyumbani unampa Big Bomb. Kwa sababu ni zawadi, hata kama ni ndogo kiasi gani, anaipokea kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utamnunulia Big Bomb, lakini atadunduliza fedha ya mboga, alafu atakununulia shati. Si umeona? Wewe umeleta Big Bomb shilingi 200, si ndio? Inauzwa 200 Big Bomb. Lakini yeye anakununulia shati la 30,000. Kwani kwa sababu ameng'amua upendo wako. Kwa hiyo mtu anayemwabudu Mungu, narudi rohoni sasa. Mtu anayemwabudu Mungu kwa kiwango anachompenda Mungu ndicho kiwango atakachomwabudu Mungu. Mungu anapima pendo lako kwake kwa ibada unayompa. Hakuna mtu mwenye muda usio na kazi. Au nyie mnao? Mna muda usio na kazi? Hawa jamaa walikuwa hawajawahi kumwabudu nani? Mungu, kumsifu Mungu, hata kupata muda wa kumtafakari Mungu walikuwa hawajawahi kupata. Sasa mama, hebu tuende Kutoka hiyo sura ya 4, soma mstari wa 22 na 23.
Sura ya 4 mstari wa 22 na 23.
Na 3. Na.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Israeli ni mwanangu mimi,
mzaliwa wa kwanza wangu.
Wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa nini?
Uwezo wa kufanyika kuwa
Uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Naye hapa anasema Israeli ni mwana wangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia.
Nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Na wewe umekataa kumpa ruhusa aende.
Aende.
Bwana Yesu apewe sifa. Farao alikataa. Aliwaambia hamwendi mahali. Huyo Bwana ni nani hata mimi niwape ruhusa?
Huyo Bwana mnayekwenda kumtumikia ni nani? Hata mimi niwape ruhusa mwende mkamtumikie. Farao alikataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka ujue kwamba kazi iliyofanywa na damu ya mwanakondoo wa Pasaka wakati Waisraeli wanatoka nchini Misri ni picha, ni kivuli. Sawa? Ni kivuli cha kazi aliyofanya Yesu Kristo msalabani kwa ajili yetu. Si unanielewa?
Amen.
Mimi na wewe tusingejua Pasaka leo. Na ndio maana watu wengine wanasema Pasaka ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli, sio Wakristo. Wakristo hawahusiani na nini? Na Pasaka. Kwa sababu Pasaka ilikuwa ni yule mwanakondoo alichinjwa kwa ajili ya wana wa Israeli ili wazaliwa wa kwanza wa Misri wafe na wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli wapone, ili Farao na watu wake waachie wana wa Israeli. Lakini wanashindwa kujua kwamba achilia mbali wa wana wa Israeli, hakuna mtu yeyote ambaye kabla ya Kristo alikuwa huru. Wote tulikuwa utumwani. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na yeyote anayemtii Ibilisi ni mtumwa wa nani? Wa Ibilisi. Kwa mimi na wewe tulikuwa utumwani. Farao alipoambiwa wape ruhusa, mpe ruhusa mwanangu aende akanitumikie, Farao aligoma. Na ndio maana Mungu amemwambia, mimi nikwambia mpe ruhusa mwanangu akanitumikie, na wewe umekataa. Kwa hiyo wewe kwa kutoka utumwani kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, lengo la kwanza ni ule umtumikie nani? Mungu. Muulize jirani yako, unamtumikia? Au Farao bado kakataa? Unatumika au Farao kagoma, kaweka mgomo? Ngoja nikwambie, kuna watu wameitwa lakini Farao kafanyaje? Kakataa. Na ndio maana kama umeitwa hakuna utumishi rahisi. Na katika mambo ya ufalme wa Mungu, kama kuna kitu cha kukichunguza mara mbili ni mambo marahisi. Niwapa mfano siku moja. Siku moja nikakutana na mtu mmoja kwenye ulimwengu wa roho. Ananiambia Lucifer amenituma twende akupe upako. Nikamwambia rudia tena. Akasema Lucifer amenituma twende akupe upako. Nikamwambia mimi ninao upako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi ninao upako. Huo wa Lucifer mimi afanyeje? Au nifanye? Alichoniambia, aliniambia lakini ujue kumtumikia Mungu kwa haki ni ngumu sana. Na ndio nikagundua kwamba watu wanaamua kutumia nguvu za giza kwenye huduma zao kwa sababu wanaamini kumtumikia Mungu kwa haki ni ngumu sana. Nikamwambia ni ngumu kwako, mimi nafanyaje? Naweza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unajua, kwa mfano ukiombea mtu akapona, watu walioko wanatamani, si ndio? Wanatamani na wao weke mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Lakini wanashangaa wakiweka mikono watu hawapati afya. Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa sasa huyu anawekaje mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, alafu sisi tunaweka mikono juu ya wagonjwa hawapati afya. Kwa hiyo ili wawe kama wewe wanatafuta njia mbadala. Unanielewa? Wanatafuta njia mbadala ili waweke mikono juu ya wagonjwa watu wapate afya. Lakini safari ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya ni safari ya muamini yoyote. Unanielewa? Sio ya mchungaji, sio ya mwinjilisti, sio ya nabii, sio ya mtume, sio ya askofu.
Ni ya mtu yeyote anayemwamini nani? Kristo. Lakini kama Mungu amekuitia hii kazi, kwako haitakuwa rahisi. Si unanielewa? Kwako haitakuwa rahisi. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa napitia changamoto, nikajikuta sitaki kukaa nyumbani. Nahitaji kuomba. Nahitaji kukaa peke yangu niombe. Nikaenda mlimani. Nilipoenda mlimani nikakutana na mtumishi mmoja kwenye ulimwengu wa roho. Simtaji. Akaniambia, wewe, nikawa namwombea mtu. Namwombea mtu. Sasa yule mtu mapepo yanampagaa. Alafu yule mtumishi akaja akasema pembeni. Akasema, wewe hiyo kazi huwezi. Mpaka uje kwangu. Si unanielewa? Mpaka uje kwangu. Alafu yule mtu kwa sura hivi nilikuwa sijawahi kumuona. Lakini alikuwa anavuma. Alikuwa anavuma. Sasa nilipotoka kwenye yale maono nikajiuliza, huyu mtu anavuma kwa sifa mbaya. Watu wanasema sio mtumishi wa Mungu. Wanasema ni fake. Sasa anasema siwezi kutoa pepo niende kwake. Yeye ni nani? Yeye ni Yesu. Nikagundua manake yeye anajua mahali pa kupata hizo nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nakupa hiyo mifano kwa sababu gani? Au ni kina Farao? Au ni kina Farao wanaozuia utumishi wa mtu, wanajaribu kuweka vikwazo. Na ngoja nikwambie, watu wa Mungu wa kweli wanajulikana. Wanajulikana. Unanielewa? Shetani anawajua. Na hata mchawi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu kweli, mchawi anakujua. Hata kama hujui kwamba ni mchawi, lakini yeye anakujua. Kwa sababu ndani ya mtu aliyeokoka kuna taa inawaka. Unanielewa? Hiyo taa inawaka kwenye ulimwengu wa roho. Na wachawi wanaiona hiyo taa. Na ndio maana mchawi anaweza akaja akakuangalia akakudharau. Anajua umeokoka, lakini anafanyaje? Anakudharau, anakutema. Anajua ni huyu hana kitu chochote, anasema ameokoka, hana kitu chochote. Kwa sababu kasha kupima, anajua anakuweza. Unanielewa? Lakini kama taa inawaka, atakaa mbali nao. Na kazi atakayofanya ni kujaribu kuzima ile taa akiwa mbali. Si unanielewa? Mnakumbuka wakati ule tumeanza kanisa, wale waliokuwepo wale wachache wachache tuliokuwa nao. Mmoja wetu akaona maono. Anasema hili kanisa limetoka wapi? Kila nani ameanzisha hili kanisa? Alafu wakapanga, ni wachawi. Wakasema, wakakubaliana kwenye kikao chao kwamba sasa cha kufanya tuwaroge. Tuwatendeshe dhambi. Tutafute kitu tuwatendeshe dhambi. Tukishawatendesha dhambi tunafanyaje? Tunawaroga. Tukishawaroga tunawaua. Alafu akaconclude hivi, hawa sisi hatuwawezi wakiwa na Mungu wao. Yaani wakiwa katika ushirika na Mungu wao sisi hatufanyeje? Hatuwawezi. Kwa hiyo ili tuwaweze, tuwatendeshe dhambi. Alafu tufanyeje? Tuwaroge. Alafu tufanyeje? Tuwaue. Bwana Yesu asifiwe. Manake wanapingana na utumishi. Ndio kina Farao. Bwana ni nani hata ukamtumikie? Bwana ni nani hata tumsikie, tukupe ruhusa ukamtumikie? Unaweza ukakuta unapiga hivi. Hii wanahitaji. Wanaita Mark time. Sio McDonald, Mark time. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Mark time. Sawa? Manake auendi mbele, aurudi nyuma.
Ikitokea bahati unarudi nyuma baada ya kwenda mbele. Hakuna mtu ambaye hajaitwa hapa. Lakini unafanya nini? Mimi na mchungaji mmoja rafiki yangu sana, ameokoka miaka mingi kabla yangu. Alifungua kanisa na amefungua kanisa. Lakini adui alifanikiwa kumpa huduma nyingine. Anauza vitabu kwenye mabasi. Ni vitabu vya kidini. Ni vitabu vizuri. Lakini kwa kuuza vile vitabu, ile huduma aliyoitiwa haiwezi kufanya kazi. Hebu niambie, mimi na mchungaji hapa, kila kukicha na vitabu vyetu tuko Msamvu. Bwana Yesu anakupenda. Bwana Yesu anakupenda. Niambie, tutakuwa na kanisa hapa? Na amefungua kanisa akawaachia wachungaji. Wachungaji, nimeenda juzi Msamvu nikakuta wanauza vitabu stendi. Nikasema ha, kumbe ni spirit. Wameacha kondoo wanauza vitabu. Wanamtafuta Mungu saa ngapi? Wanaomba saa ngapi? Wanauza Biblia. Biblia si kitabu kizuri. Hey. Lakini utamuuzia mtu Biblia alafu hataenda kuisoma, ataiweka nyumbani. Wale kondoo wachache ulionao wanakufa njaa na kwashiorkor. Mwisho watakosa malisho, wanahemea kwa majirani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ule utumishi wake umezuiliwa. Ana vitu vizuri kweli. Yaani yule jamaa ukikutana naye, yule jamaa kama amesoma sana, nafikiri ameishia darasa la 4. Yule mchungaji kama amesoma sana, ameishia darasa la 4. Kwa sababu hata akiandika inahitaji ufunuo kusoma mwandiko wake. Ufunuliwe ndio utaelewa hii ni A. Lakini ukimsikiliza, Roho Mtakatifu ananena kupitia yeye. Hawezi kujua hajafika chuo kikuu. Ukimsikiliza, maana yake nini? Roho Mtakatifu anafanyaje? Anamtumia. Lakini adui ameiba ule utumishi kwa kumpeleka kwenye vitabu. Azunguka na vitabu huku na huku, huku na huku, huku na huku. Kila kukicha yuko kwenye mabasi. Wewe utumishi wako umefichwa wapi? Kwenye mabasi kama huyo mchungaji? Farao amekubana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi mtu uliokoka kweli, mtu uliokoka ukakaa nyumbani kwako unarusha mzungu wa nne, lamba mzungu wa nne, jokeri, dume, bibi, turufu. Wewe umeokoka kweli, unacheza karata? Muulize jirani yako, umeokoka kweli wewe? Wewe mke wa mtu unaweka ile namba 7, mtu anaweka nini? Anaweka dume, anasema nimekuoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inapima wokovu wako. Ni adui amezuilia utumishi wako. Tunao vijana hapa wanaimba sifa, lakini mfuate mmoja mmoja, mwambie ulishajua kwamba umeitwa kwenye huduma. Mfuate mmoja, ulishajua kwamba umeitwa kwenye huduma? Na kama unajua umeitwa, nini mipango yako kuhusu huduma iliyoko mbele yako? Hajui. Jana anajua kutoka nyumbani kwake hajasimame hapa. Kaishawaambia usisimame hapa bila kunyosha nguo. Mchungaji akina sijanyosha nguo ataniangalia. Ananyosha nguo aje asimame hapa. Ajui ameitwa, anajua anakuja kuimba tu.
Wewe waulize watu wako, nani ambaye hata anafunga siku moja kwa wiki kuombea huduma yake? Nani? Au unategemea upako watu wafunge waombe, wewe uje kudoea wingu tu? Unajua kuna wingu la kudoea. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako utumishi. Farao hataki ukamtumikia Bwana. Farao alikuwa hataki hao watu watoke, lakini mwanakondoo Pasaka alipochinjwa, Farao alisema nendeni. Alisema fanyeni, ondokeni. Akamwita Musa na Haruni akamwambia ondokeni. Mlisema mnataka kuondoka na nini tena? Na watoto wenu na kondoo mnataka. Chukueni na kondoo zenu muondoke. Wakasema hatuendi, sisi tunataka bangili, tunataka heleni, tunataka dhahabu. Akasema wapeni, wapeni, wapeni waondoke. Wakapewa dhahabu, wakapewa heleni, wakapewa walichotaka. Sasa wanasema vile vitu vilifanyika kuwa vinyago kule wapi? Wapi? Vikafanyika wakavitoa kuwa ndama. Kwa hiyo watu wanazuia watu wasivae dhahabu leo. Kwa hiyo tangu wale wamefanya dhahabu kuwa ndama, Mungu amelaani dhahabu. Amefanya dhahabu kuwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakataza dhahabu kuvaa, watu wasivae dhahabu. Mimi mke wangu atavaa dhahabu. Kweli? Atavaa dhahabu. Wewe vaa dhahabu kama unayo, maana umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake wale walitengeneza ndama kwa ujinga wao. Imani yako iko kwa nani? Iko kwa Kristo. Imani yako iko kwa Kristo. Dhahabu yako inatoka kwa Kristo. Usiende kukaba mtu tu ili upate dhahabu. Lakini kama dhahabu yako umeipata kihalali, vaa. Bwana Yesu apewe sifa. Vaa. Mungu anaposema kujipamba kwa mwanamke sio kuvalia heleni, kuvaa nini manguo mazuri, amaanishi kwamba usiwe smart. Unanielewa? Amaanishi kwamba hivyo vitu ni vibaya. Anamaanisha kwamba kabla hujajipamba nje, uhakikishe ndani huko safi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Manake unaweza ukavaa heleni, ukavaa dhahabu na vipini na nini na vikuku, lakini ndani ukawa umeoza. Bwana Yesu apewe sifa. Anachosisitiza Mungu kwanza, ndani kuwe safi. Uko ndani kuwe safi. Sasa kama mtu ajipambe, ajilee, utakuta wanaume wote hapa, kuna wanawake hapa wamepokea Yesu, wanasema Yesu ni Bwana, lakini waume zao hawana nani? Hawana Yesu. Mume wako kakununulia dhahabu, unasema mimi nimeokoka. Fuatilia wachungaji wanaokataza kuvaa dhahabu. Anakuambia kama una dhahabu leta hapa. Wewe upeleke wapi wakati ni haramu? Ndio. Wale wanaokataza usivae dhahabu, anakuambia dhahabu lete. Kama mna dhahabu lete huku. Dhahabu haramu lete, lete. Wanapeleka dhahabu haramu. Alafu mchungaji anaenda kushughulikia dhahabu haramu. Vaa dhahabu ndani kwanza, alafu nje vaa. Wewe unayesinzia ulikuwa wapi? Nakupiga na maiki kichwani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mtu umelala masaa 10 nyumbani, alafu unalala unasinzia kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo damu ya Pasaka, mwanakondoo wa Pasaka ndio iliyofanya wale wana wa Israeli watoke waende wakamtumikie Mungu wao.
Na ndio maana baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika, anasema wastahili wewe kukitwaa kitabu hicho na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Nataka sauti. Kwa kuwa meruka, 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 meruka. Sijasikia kwa damu yako. Meruka. Meruka. Alafu meruka hoja muhimu. Pointi muhimu. Wastahili? Wastahili wewe? Watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani nao. Asante. Manake ile kazi ya msalaba, damu ya Passover iliturudisha kwenye utumishi. Kuhani ni mtumishi. Unanielewa? Mfalme ni mtumishi. Kumiliki ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, hatuwe kama tusipofikia katika kiwango ambacho Mungu alikusudia tutembee nacho. Naomba unielewe. Kama hatutafikia kwenye kiwango ambacho Mungu alikusudia tutembee nacho, kama hatutatembea kwenye ule utukufu ambao Mungu aliutaabikia kwa ajili yetu kwa kazi ya msalaba, manake tutakuwa hatujamtukuza nani? Mungu wetu. Kuendelea kutaabika kwa sababu ya ujinga ni kupunguza utukufu wa nani? Wa Mungu. Mateso yote unayopitia kwa sababu ya imani yako kwa Kristo ni mateso yanayompa Mungu utukufu na heshima. Lakini mateso unayopitia kwa sababu ya ujinga ni mateso yanayomsumbua Yesu Kristo. Unanielewa? Narudia. Mateso unayoyapitia kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo ni mateso yanayompa Mungu utukufu na heshima. Lakini mateso unayopata kwa sababu ya ujinga wako wa kutokumjua Kristo au yanamtatiza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hata kama hutaki, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anataka kutembea katika utukufu wa msalaba, katika udhihirisho wa kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yake, ambaye atakuwa bize na mambo yake akamsahau Mungu wake. Unapotafuta pesa, kumbuka kumtafuta Mungu. Kwa sababu anasema nawapenda wanipendao, nao wanaonitafuta kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Wamtafute kwa bidii yako ni katika nini? Wewe ndio unajua kama bidii yako iko katika kumtafuta Kristo au bidii yako iko kutafuta vitu vyako. Maana neno la Mungu linasema wazi kwamba wanatafuta vya kwao, si vya Kristo. Kwamba wanatafuta vya kwao wenyewe, sio vya nani? Sio vya Kristo. Lakini kama tunaikubali damu ya Pasaka wetu, lazima tuamue kumtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuamue kufanyaje? Kumtafuta. Lazima tuamue kumtafuta. Muulize jirani yako anayesinzia, ulikuwa wapi usiku? Muulize akwambie ulikuwa wapi usiku wote, ulikuwa wapi? Kwa nini hukulala?
Kama una usingizi usiku, njoo nikupe wa kwangu. Njoo nikupe wa kwangu. Kuna watu wanalala macho wanahesabu mbao. Njoo nikupe usingizi. Mimi natamani kutokusinzia usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, manake utumishi wetu umeachiliwa. Aliambiwa, kwa sababu umekataa kuwapa ruhusa wanangu, umekataa kumpa mzaliwa wangu wa kwanza ruhusa akanitumikie, mimi nitamua mzaliwa wako wa kwanza. Akasema mimi nitamua mzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu umezuia mzaliwa wangu wa kwanza, usimpe ruhusa kwenda kunitumikia. Kwa hiyo ninachofanya, namua mzaliwa wako wa kwanza. Akamua mzaliwa wa kwanza wa Misri, ndipo Farao akawaruhusu wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli waende wakamtumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Unachotakiwa kujua katika utumishi wako, hakuna uhalali wa kuzuiliwa na chochote. Kama hakuna uhalali wa kuzuiliwa na chochote, kwa nini unazuiliwa? Maanake lazima wewe mwenyewe usimame kuitumia damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo kutetea haki yako ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mrithi wakati wote hapo mtoto hana tofauti na angawa ni bwana wa mrithi, wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Wewe ni bwana wa yote, umeitwa umtumikie Mungu, na ni kusudi lake umtumikie, na ni wito wake umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini utumiki? Na wengine hajawahi kuwa na wazo la kumtumikia Mungu. Lazima ufike mahali ufahamu wako ujue kwamba wewe ni nani? Ni mtumishi. Na hata kama utumiki, ujue kwamba natakiwa kufanyaje? Kutumika. Ndipo zile hisia, sema hisia, hisia za utumishi zitakapoamka ndani mwako. Lakini kama wewe hujitambui, ni ngumu ujikute kwamba unamtumikia Mungu bila kujua. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani lazima umtumikie Mungu ukijua unamtumikia nani? Mungu. Lakini hawezi from nowhere, yani wewe ujikute unamtumikia Mungu tu, haiwezekani. Kwa sababu wote wanaomtumikia Mungu lazima wajue kwamba tunamtumikia nani? Mungu. Na wewe utumishi wako lazima usimamie, lazima udai, lazima utetee, lazima upiganie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani kwa sababu adui anajua kwamba hicho kitu ni cha thamani kina madhara kwake. Kwa hiyo hawezi kukiruhusu rahisi wewe umtumikie tu Mungu. Na ndio maana anawafanya wengi wajue utumishi ni kama disco, kama vya harusi, ni kama sherehe ya send off. Kwa hiyo aoni kama ni heshima aliyopewa na kwamba anatumika kwa muumba aliye hai, aona ni kitu cha kawaida, kama anavyoenda kazini kwake akarudi nyumbani. Mimi leo ukiniambia nakupa ajira kwa mwezi nitakupa milioni 20, hiyo ajira itanishinda. Hiyo ajira itafanyaje? Itanishinda. Yaani hata kama unasema wewe tu uje ukae getini kwangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwisho wa mwezi milioni 20, hiyo ajira nitaikosa. Kwa sababu najua nayo ajira iliyo bora kuliko milioni 20. Unanielewa? Nayo ajira iliyo bora kuliko milioni 20. Kwa sababu ujira wangu kwa kazi ninayofanya hakuna mwanadamu anaweza kunilipa. Hakuna. Na wewe kile ambacho Mungu ameweka ndani yako Ukipata kuking'amua na kukitumia, hakuna mwanadamu anaweza akakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Na malipo yake huwezi kuyapata hapa duniani. Unajua, ngoja niwaambie, tunamtumikia Mungu, si ndio? Tunamwabudu Mungu, si ndio? Lakini ndio maana Biblia inasema mwenye kiwango ataishi kwa imani. Tunamwabudu kwa imani, sawa? Lakini utakapokwenda mbinguni ndipo utakapojua kwamba ulipoteza muda. Utasema kwani sikufanya bidii? Wakati umefanyaje? Umechelewa. Utatamani ungefanya bidii, utatamani ungesikia haya tunayokuambia hapa uyafanyie kazi. Ungetamani urudi duniani tena dakika mbili tatu usikie tena na uyafanyie kazi, lakini utakuwa umechelewa. Vizuri kuyafanyia kazi haya. Mimi nataka nikwambie, tunaona hata mimi hapa tunaingia mbinguni kwa neema, si ndio? Lakini na tutakapoingia mbinguni hakuna mtu, nazungumzia mbinguni, sizungumzii jehanamu, sawa? Nazungumzia mbinguni. Hakuna mtu atakayeona kwamba pale mbinguni alipo hakustahili. Unanielewa? Ataona yuko pale kwa neema, lakini atajuta. Kwa nini hili jambo akulipa umuhimu kwa jinsi lilivyo muhimu kiasi hicho? Kwa sababu yeye ataona jinsi ilivyo, ataona mambo jinsi yalivyo kwa macho yake. Hata kama ameingia mbinguni atajilaumu kwamba kama ningejua mambo yako hivi isingezembea. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Utumishi. Tunataka kuomba kwa habari ya utumishi wako kwa kutumia damu ya Passover. Utumishi. Wale ambao hawajui wameitwa wapokee mwito. Sauti zisikike kwamba ujue umefanyaje? Umeitwa. Ukijua umeitwa utajitambua kama mtumishi. Mtumishi ana staili ya maisha. Uongo kweli? Mtumishi anayo staili ya maisha. Mtumishi haishi maisha anayoishi mtu yoyote. Hata mavazi yako yatakuwa mavazi ya kiutumishi. Sasa wewe mwanamama mtumishi, nguo mtu akiangalia huko anaona kule. Kweli mtumishi? Mtumishi unakuja kanisani hujanyosha. Unakosa kununua pasi ya mkaa 15,000. Unyoshe nguo yako mtumishi smart. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni mtumishi, tena mtumishi wa Mungu, utamheshimu Mungu wako. Na kwa kumheshimu Mungu wako utakuwa smart. Si kwa sababu unataka kuonekana, lakini unataka Mungu wako afanyeje? Atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukijua ni mtumishi, nidhamu ya utumishi itakuwepo. Nidhamu ya utumishi itafanyaje? Itakuwepo. Mtumishi, ibada saa 4 tunaanza, mtumishi anafika saa 4 kasoro dakika 5. Mtumishi, nataka upate ufahamu kwamba kwa damu ya Pasaka wetu hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kukuzuia kumtumikia Mungu. Hata kama baba yako na mama yako hawakumtumikia Mungu wala hawakumjua Mungu unayemtumikia, hata kama waliweka agano kwamba wewe utaitumikia miungu aliyoitumikia, saa ya wewe kumtumikia Mungu imefika kwa sababu ya hiyo damu ya Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya damu ya Yesu, saa yako ya kumtumikia Mungu aliye hai imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Nauliza swali. Wana wa Israeli walikuwa wanatumika Misri. Sawa? Wewe unatumika wapi sasa? Lakini kama sio kwa Kristo, leo lazima utoke huko.
Utoke huko. Ukitambua kwamba wewe ni mtumishi, ngoja nikwambie, hata mazingira yako ya nyumbani yatabadilika. Hata lugha yako na watoto itafanyaje? Itabadilika. Hata lugha yako na mke itafanyaje? Itabadilika. Hata lugha yako na majirani itafanyaje? Itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtembeo wako utabadilika. Nilivyookoka, mchungaji rafiki yangu aliniambia, wewe sasa umeokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Acha kutembea unarusha mikono hivi, utapiga malaika usoni. Tembea kwa nidhamu. Unapookoka, yani unakuwa katika hali mpya, unapata uwepo mpya ambao unakuwezesha kumtumikia nani? Mungu.